Kwanza kabisa mchungaji, Mwenyezi Mungu akubariki katika huduma hii.
Amen.
Nilikuwa nasumbuliwa na jini mahaba tangu mwaka 91, niko form 4, nikiwa na umri wa miaka 19.
Jini mahaba toka mwaka jana, mwaka toka 2091
Jini mahaba tangu 91, na umri wa miaka 19 mpaka sasa hivi nina miaka 48.
ukiwa na miaka 19.
Namshukuru Mwenyezi Mungu nimepokea uponyaji kwa njia rahisi.
Lilikuwa nakusumbuaje?
Ananijia usiku nalala naye kama mume wangu muda wote, usiku na mchana mchungaji.
Usiku na mchana.
Usiku na mchana anitoki huyu. Alfa ameshanioa karibu mara 6 au mara 7, tunafunga ndoa kabisa.
Ulikuwa unafunga ndoa naye mara 7 mara 6.
Mara 7 au mara 6 imefika, na nilikuwa nazaa naye nikiwa katika ndoto watoto. Lakini wiki iliyopita Jumapili kuamkia Jumatatu usiku, mchungaji ulikuja yani nimekuona usiku kwenye ndoto, umekuja ukaniambia leo nakutenganisha na jini mahaba, kuanzia leo anatoka. Mchungaji, muda huo huo na wale watoto ambao walikuwa wananiletea kwenye ndoto wote wamekufa nikiwashuhudia.
Muda huo huo
Muda huo huo watoto kama watatu hivi wanakufa na washuhudia.
wamekufa ukishuhudia. Njoo hapa, njoo hapa. Pigeni Yesu makofi. Kila connection za giza zinaharibiwa.
Every dark connections are destroyed.
Unapoona kama mtumishi wa Mungu amekuja, unaona mtumishi wa Mungu amekuja kukusaidia, jua ni Yesu amekuja kukusaidia.
What you see as a servant of God came, you see a servant of God come and help. Know that it's Jesus that has come to help you.
Kwa sababu hawezi kuja na sura usiyoijua. Sema amen.
He cannot come with his face that you don't know.
Anataka aje na sura ambayo amemtuma mtumishi wake akusaidie.
He wants to come with the face that you have sent his servant.
Mama, umefurahi?
Nimefurahi kupita maelezo kwa sababu silioni tena, na ndo alikuwa ananivurugia, sina mume, sina mtoto, yani nisipate mume, na nilikuwa na roho ya kukataliwa mpaka leo sina mume.
Halionekani tena jini mahaba. Alikuwa anakuvurugia usipate mume. Ukipata mume ilikuwa inakuwaje?
Sio mume, yani mwanamume akija leo tu siku 6 nyingi anaishia. Kwa hiyo nilikuwa na maisha katika mazingira haya mpaka leo sina mume, sina hata mtoto mmoja.
Wewe unataka nini?
Mimi nataka mume nipate watoto mapacha 4, alafu amenifunga mpaka siku zangu. Huu mwaka wa 4. Mchungaji, nataka watoto 4.
Haleluya. Bwana, nyosha mkono juu.
Raise up your hand.
Ana hasira huyu.
She's angry.
Nyosha mkono juu. Nafungua siku zako. Nimefungua siku zako. Utaanza kuona siku 3 kila mwezi. Ndani ya mwaka huu nakupa baraka ya kupata mume sahihi na utazaa watoto mapacha kama ulivyoomba. Nenda tayari.